Tukutane Samueli wa kwanza 17, Samueli wa kwanza 17 mstari wa 41, 40 hadi 51. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichangulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji alikuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alichukua nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsongea Daudi na kumkimbilia, na mtu yule aliyechukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, "Je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?" Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, "Njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni." Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, "Wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi misonga na majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli, nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akaikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akapiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingia kipaji, akaanguka chini kifundifundi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huyo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Bwana apewe sifa. Nataka kunena kuhusu a divine battle ama vita vitakatifu, vita vitakatifu vya Mkristo. Kama wewe mtoto wa Mungu, ni vita vya aina gani ambazo unastahili kupigana ama unastahili kujiposition kwa njia gani? Ninaposoma kile ndio kimekuwa kichwa changu, vita vitakatifu. Na kama Mkristo nakuhimiza, unastahili kuvaa silaha ambaye kamili inastahili kwa vita. Unastahili kuvaa silaha ambayo itakuelekeza kwa vita. Kifungu ambacho nimekisoma ni kifungu kinene, kinatuonyesha jinsi Wafilisti walikuwa wanapigana na Wanaisraeli, na baada ya kujipanga majeshi wakasimama mlimani na wengine wakasimama mlimani, na walipokuwa wamesimama mlimani, Wanaisraeli wakawa wamekosa ni nani tutatuma, ni kwa ajili ya vita, ni nani tutasimamisha Jitu lao ambaye ni mtu alikuwa milamba minne, ni mtu ambaye alikuwa ameogopa sana. Hakika ni mtu alikuwa amejiandaa kwa vita hata akiwa mtoto mdogo, na wakati alikuwa jinsi alikuwa amejenga mwilini mwake, hao Wanaisraeli wote walikuwa na mili midogo na walikuwa wanaogopa sana. Yesu ametuma jeshi kwenda vitani, lakini wameshangaa, ni nani atakuwa kwanza vita hivi? Ni nani atakayekubali? Ni kwa ajili ya kupanda mlimani. Bwana apewe sifa. Biblia inaniambia kwamba na wakati walikuwa wanaendelea kujiuliza yale maswali, ili jitu lilikuwa linateremka na kuwakejeli na kuwatusi, na pale pale kijana mmoja akatokezea, na kijana kazi yake ilikuwa ni kuchunga kondoo, na alipotokezea na akasema, na mimi nitatokezea, lakini swali ni atakayeangusha jitu atapewa nini? Biblia inaniambia kwamba na ndugu yake akakasirika sana, ambaye ni firstborn wao, na alipokasirika akamwambia, wewe tunakujua ni kielele, wewe tunakujua na moyo wako jinsi ulivyo, umewacha kondoo na nani ndiposa ukuje vitani. Alikuwa anafikiria kwamba kelele imemleta kutazama vita, jinsi vijana tunaunganika kutazama mipira wakati wanasoka wanamenyana, tunatazama jinsi timu hili na timu ile inapambana. Akawa anawaza kwamba yule kijana ameshuka kutazama kinachoendelea.
Lakini aibu ni kwamba Wanaisraeli wote hakuna yote alikuwa amejitokezea, lakini kijana akasumbuka moyoni, akashangaa mtu wa aina gani ambaye anatusi jeshi la Wanaisraeli. Biblia inaniambia kwamba na habari hii ikafikia Sauli, na akatumana kijana kalete. Kijana aliposhuka pale, Sauli akamdharau, ni kwa maana alikuwa na mwili mdogo, na baada ya kumdharau akasema, wacha jinsi unaniona, nilipokuwa nachunga kondoo, nilipokuwa pale msituni, dubu na simba walikuwa nashuka, na walipokuwa nachukua kondoo nilikuwa nawafuata nyuma. Inanionyesha jinsi kijana alikuwa na ushujaa, ni kwa ajili ya kazi ya baba yake, ni kwa ajili ya ulinzi wa kondoo.
Amen.
Kijana alikuwa na ushujaa. Sijui siku ya leo ni Wakristo wangapi tuko na ushujaa tunapongoja kazi ya Bwana, tunapongoja Kristo kurudi. Sijui ni Wakristo wangapi tuko na ushujaa kulinda kanisa, tuko na ushujaa kulinda kwaya, tuko na ushujaa kulinda wana Sunday school, tuko na ushujaa kulinda vikundi ambavyo tumepewa, ama na wacha simba na dubu watawale. Biblia inaniambia kwamba na kijana walikuwa wanaofuata, na yeyote ule simba na dubu alikuwa anamrukia. Biblia inasema na alikuwa anakamata ndevu lake na kulirarua. Sijui mpendwa, makucha yako kama iko tayari kurarua kila dubu na simba ambao wanaingia na kutingiza nyumba ya Bwana, ambao wanaingia na kutingiza nyumba yako, ambao wanaingia na kutingiza biashara yako, ambao wanaingia na kutingiza ushuhuda wako.
Ama unajipata umeanguka mikononi mwa adui.
Kijana aliposema yale, na hakika ikampendeza Sauli, na akafanya hivi, akamwambia, huyu jamaa alianza vita akiwa mtoto, lakini kijana akawa na ushujaa, kijana akawa na ushujaa, na akamwambia jinsi, baada ya kumwambia pale, na Sauli akachukua mavazi ndiposa avalishe. Biblia inaniambia na baada ya kuvalia mavazi, kijana akatembea na akashindwa, ni kwa maana hajazoea kuvaa yale mavazi. Na hapa ndipo nimekuja nikwambie, nikutangazia kwamba mpendwa, unastahili kuvaa silaha kamili za vita, usivae silaha za kigeni unapotaka kushinda vita.
Amen.
Uvae silaha kamili za vita, uvae silaha ambazo umezoea. Ni kwa maana unapovaa manguo ya chuma hautaweza, unapotafuta miungu mingine hautaweza, unapotafuta msaada mwingine hautaweza. Mpendwa, unapotaka kusimama na ukaibishe majitu, lazima ujipange na kusimama kwenye pengo. Na hivi ndivyo ambaye Biblia tuambia, na waasi wakakataa jiwe ambalo
Giza imetanda kwako na mwangaza ukafuata. Kama bado uko gizani, sijui utakaa gizani mpaka lini. Nimekuja nikutangazie, vaa silaha za kiroho, ukasimame, ukatembee kwenye njia za Bwana. Na pale sasa ndio itafika pale nimesoma, Biblia inaniambia kwamba na Daudi baada ya kuvua mavazi ya Sauli, baada ya kuyakataa mavazi aliyopewa na mfalme, baada ya kukataa guruneti za mfalme, baada ya kukataa kile ambacho hakuwa amezoea, na aliweza kuchukua fimbo lake, aliweza kuchukua fimbo lake. Nimekuwa nikichunguza kwa nini tunaona fimbo ilikuwa inatumika sana. Kwa nini fimbo ilikuwa inatumika sana? Ni kwa maana Musa akawa na fimbo, Joshua akawa na fimbo, na bado tunaona Daudi naye akachukua fimbo. Fimbo nimetazama nikaona ilikuwa inaonyesha authority and commission from God, and when Moses they appear to the old men of Israel. Ni kama authority kutoka kwa Mungu, ni kama silaha Mungu alikuwa anawapa, ni kama nguvu fulani Mungu alikuwa anawapa, na lazima vijana hawa ama hawa ambao walikuwa wanateuliwa wakuwe na ile lungu. Na Biblia inaniambia wakati Daudi alichukua lungu lake na kainama na akaokota mawe matano. Amen. Akaokota mawe matano.
Sijui kama Mkristo uko na mawe gani ndani ya mkono wako. Sijui umejipanga namna gani. Maombi huenda ni mawe, nyimbo za sifa huenda ni mawe, kufunga huenda ni mawe, Biblia huenda ni mawe, lakini wewe uko na jiwe gani ambao utasimama nalo? Kwa hivyo Daudi akarokota mawe matano, na baada ya kurokota mawe matano akayaweka kwenye mfuko wake wa kiuchungaji. Sijui kama mpendwa unakuja kanisani hata Biblia una au na mfuko ambaye unategemea kwa nyumba yako. Tunapotembea pale inakubidi kwanza upige simu ndiposa ukapige zile video mbaya mbaya, ndiposa ukavunje zile vitu mbaya mbaya ndani ya nyumba yako, ama una ushuhuda ambaye utakuelekeza mlima Zayuni. Daudi akachukua mawe matano akaweka kwenye mfuko wake na akachukua komeo. Alipochukua komeo, Biblia inaambia na mstari 41, na akaanza kusongea songea.
Amen.
Na alipoanza kusongea, na Mfilisti bado alikuwa anasongea, na alipokuwa anasongea kuna mambo ilikuwa yanafanyika. Mfilisti akaanza kudharau Daudi, ni kwa maana anamuona kijana mdogo. Alipoanza kumdharau, alimdharau mara ya kwanza ni kwa ajili ya udogo wake, mara ya pili alimdharau ni kwa ajili ya kuja na fimbo, na mara ya tatu na akamlaani kwa miungu ya kwao. Kwa miungu ya kwao. Sijui kwenu ni watu wangapi wanakuona ulizaliwa jana, ukaenda shuleni, wanakutazama, wamesikia umeenda Nairobi, wanashangaa jinsi unarudi nyumbani. Ukibeba Mombasa suti, wanaanza kukutusi na miungu ya uganga, wanaanza kukutusi na miungu ya uchawi, wanaanza kutusi na miungu ya kiukoo. Mpendo unastahili, ukiwa na fimbo mkononi hautakuwa na cha kutingisha, ni kwa maana Bwana
Hapo pamoja na wewe. Amen.
Biblia inaambia, na baada ya kumlaani, pale inaniunganisha na maandishi ya mwandishi Paulo ambaye ko Ephesians 6:12. Ephesians 6:12. Hapa ndio tunaangalia maisha ya Mkristo. Hapa ndio tunatazama njia za Mkristo. Hapa ndio tunatazama vita vya Mkristo. Biblia inaambia kwamba vita, Biblia inaambia kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Mpendwa, Biblia inatuambia hatushindani kwa damu na nyama, hatushindani kwa urefu, hatushindani kwa unono, hatushindani kwa macho, bali
Wana upendo, wana upendo. Vita zetu si za damu kwa nyama. Wewe ulichinjia miungu ya kwenu haikusaidii. Huenda kuna sadaka ulitoa kwa waganga haikusaidii. Huenda kuna sadaka ulitolea nyanyako haikusaidii. Huenda uliitanishwa na babu yako alikuwa mganga haikusaidii. Amen.
Unless umeitanishwa na jina la Yesu Kristo aliye hai, ambaye aliweza kukamatwa, akasulubishwa, akapigwa mijeledi, akadungwa mkuki, ndiposa akasafisha
Zako. Amen.
Unless umeunganishwa na nguvu za msalaba, hauna maisha. Wewe ni wa mchanga, utaliwa na mchwa na utasahaulika, ni kwa maana utakufa. Lakini kama ni Mkristo, hautakufa kamwe. Wewe utalala ukingojea tarumbeta, utalala tu ukingojea tarumbeta, na utakuwa kwanza kusikia tarumbeta inapolia. Lakini kama uko gizani, utaamka nyuma, utupwe motoni, na pale ndio utaangamia kabisa milele milele.
Amen.
Inatuambia kwamba na Mfilisti akawa anatisha Daudi, akawa anatisha Daudi. Ajui Daudi ako na jeshi ya mbinguni, ajui jeshi Daudi ako na silaha, ajui Daudi ako na bulletproof ambaye ni Yesu Kristo. Ajui Daudi hayuko peke yake, ajui Daudi hajamkujia kwa nyama na kwa damu, amekujia na nguvu za kiroho.
Anaona kijana mdogo, anaona kijana mdogo anamdharau, anaona kijana mdogo ambaye anamsifu, anaona kijana mdogo ambaye na kwanza hata yeye mwenyewe alikuwa mtu wa kudharaulika. Ni kwa maana Daudi anamwambia, huyu ni nani anatusi jeshi ya Wanaisraeli ambaye ni jeshi la Mungu, na yeye mwenyewe hajatahiriwa, yeye mwenyewe ni mchafu, yeye mwenyewe
Stahili machoni mwa Bwana, stahili machoni mwa Bwana, he is unclean.
Amen. Na baada ya kumtisha tisha Daudi, Daudi akamwambia, wacha unanitisha na kukujia kwa fimbo na kukujia kwa komeo, ninakuja kwa jina la Mungu aliye hai. Unaposoma mstari wa 45, Biblia inatuambia ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe wanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Wanaisraeli uliowatukana. Amen. Haijalishi mpendwa, vitisho unazoziona, haijalishi vitisho unazoziona, huyu mtu anakuja na nini? Nimekuwa nikisikia watu wakisema,
Ogopa ile familia yako na majini, ogopa ile familia ni ya mganga, ogopa ile familia mwenye yako na visirani. Mpendwa, wacha kujia na nguvu zake, na wewe simama kwa nguvu za Mungu aliye hai na usitikisike, wala usiingie uoga. Biblia niambia wakati Shadraka, Meshaki na Abednego walitishwa kwamba msipoabudu mnara tutamtia kwa moto, hawakutingizika. Ni kwa maana walikuwa wanajua Mungu wao atawaokoa. Mpendwa, endapo kusimama imara, usio na wasiwasi, uko na mtu ambaye atakuokoa.
Amen.
Kuna mtu ambaye atakushika mkono, kuna mtu ambaye atakuweka kiwango kingine, kuna mtu ambaye atatembea na wewe, kuna mtu ambaye ameko mbele, mwingine ako nyuma.
Usiogope, usiogope, hauyuko peke yako. Wacha kulia macho, hauyuko peke yako. Wacha kupiga nduru, hayuko peke yako. Jamani, jiunganishe na nguvu za msalaba. Amen. Jiunganishe na nguvu za msalaba.
Daudi akamwambia, ninakukujia kwa Mungu wa Wanaisraeli.
Ambaye kilio kilisikika Misri, kilio kilisikika kwa nyumba ya watu wa kidunia, kilio kilisikika kwa watu wakuwa na mwelekeo. Amen. Amen. Wapendwa, nataka kuambia kwamba utakaposimama imara, nataka kuambia kwamba utakaposimama imara, Biblia inatuambia vita si zetu, ziko na mwenyewe. Usipigane kwa maana ustahili kupigana. Haijalishi ulipo,
Hata kama umeambiwa uhame, hata kama umeambiwa uhame nyumba yako, hata kama umeambiwa usaidie paa, hata kama umeambiwa usaidie watoto wako, vita si zako. Wewe simama imara, kuwa rafiki na madhabahu, kuwa rafiki na magoti, wachana chakula, ndiposa Bwana
akasimama na wewe. Amen. Amen. Haijalishi mwaka 2020 umepitia nini, unalia mpaka sasa. Haijalishi 2021 unalia kwa nini. Huu ni mwaka 2022 wa ushindi, ni mwaka wako wa kuvunja.
We are breaking limitation. Chochote kilikuzuia 2020 kiachilia mikono mwa Bwana, ni kwa maana vita si zako. Chochote kilifanya ukalia 2021, vita si zako, zina mwenyewe. Mwaka huu ni mwaka kusema nitapiga hatua. 2020 nilifungwa na madeni, 2022 hakuna madeni, 2020 nilifukuzwa nyumba, 2022 sitafukuzwa, 2020 nitadharauliwa, 2022 sitadharauliwa, 2020 walilaani, 2022 wananibariki, 2022 nitainuliwa, 2022 nitajenga. Ni kwa maana Bwana yuko upande wako na utashinda. Cha maana lazima uwe na jiwe na fimbo mkononi.
Na kama unakujanga na sadaka shilingi 10 na mganga anatoa 1000,
Unafikiri utaenda wapi? Unasimama na sadaka na jeshi, na kuna mtu anasimama sadaka ile yale, lazima atakushinda. Ni kwa maana watu wa giza wanainua madhabahu zao, wanakaa kikao, na wewe pale uko kwa hoteli unasema ongezewe tena maandazi, hakika utaenda kuomba, na wao wamefunga siku 40 wakitafuta njia ya kuangusha mume wako, wakitafuta njia ya kuangusha mke wako, wakitafuta njia ya kukamata masomo ya watoto wako, wakitafuta njia ya kukamata ndoto yako.
Wapendwa, jiwe gani ulio naye mkononi? Jiwe ni gani uliye naye? Unaokokanga Jumapili jioni, Jumamosi jioni, na kesho Monday unatoa fasi la wokovu, ni kwa maana unabadilika. Amen. Amen.
Jumapili unavaa nguo nzuri, ndiposa atakayekutana nawe wakwambie Bwana asifiwe. Wewe si wa Bwana asifiwe, ni wa Bwana asifiwe.
Umesikia?
Wewe si wa Bwana asifiwe, ni wa Bwana asifiwe.
Kwa nini asifiwe?
Ni kwa maana una msingi wa wokovu, hauna njia ya kukuelekeza, ndiposa unaona hakika hata wengine wanakudharau, wanasema kama wokovu ni wa so-so, sitaokoka. Ni kwa maana wewe si wa Bwana, wewe ni wa Bwana.
Imefika hiyo. Amen. Amen. Biblia inaniambia kwa mstari wa 47. 46 inaambia maneno ya Daudi. 46, siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu. Amen. Vita nimekuambia si zako. Daudi anaambia Goliathi,
Siku ya leo ijulikane, Bwana atakuwa mikononi mwangu. Kwa hivyo inaonyesha vita si zako, ni zalia ndani yako. Amen. Vita si zako, ni zalia ndani yako, na ndiposa Daudi ajipigi kifua. Wewe unapofanya deliverance, unaona kama kameanguka, unaenda umejifura, ati mimi nafanya deliverance. Deliverance yako ni ya Bwana, na akikuacha umekauka, akikuacha umekauka, hata wengi wanaenda kufanya deliverance, pepo inaanza kuwachekelea, wewe ni mmoja wetu, hauna nguvu.
Yesu anze kutubu leo. Kuna siku ile ya kutubu na kuomba Mungu akutangulie. Kuna kesho baada yake. Lakini Friday mapepo yako yanajua mnakuja. Kama uko wiki usiende, kwa maana unaharibu huduma. Amen.
Kama wewe hujajipanga usiende, unaenda kuharibu huduma wengine. Wacha ule Bwana amemtuma na atangulie. Anapokoa mapepo inatii. Biblia inaniambia kwamba na Yesu Kristo alipovuka bahari na akakutana mwanaume aliyeishi makaburini, mapepo ikaanza kusema tunakutambua ni nani? Wacha mapepo ikutambue, mapepo zikupiga ngumi, mapepo ikutimua nywele, mapepo zikutoa nguo, ni kwa maana umechafuka. Safisha mtu wa ndani, safisha misingi yako, safisha maisha yako, na ushuhuda ukasimame pale.
Amen.
Tembea kwa njia za utakatifu, tembea kwa njia za utakatifu. Biblia inatembea na Daudi akamwambia, siku ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Nitakupiga na kuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi misonga ya majeshi wa Filisti. Amen. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga. Amen.
Bwana aokoe kwa upanga. Na hapo nilikuwa nakwambia Bwana aokoe kwa upanga, na ingekuwa angeweza kuwa anaokoa kwa upanga, angeachilia upanga, lakini akaachilia mwanake afe msalabani, ndiposa akuokoe, ndiposa niokoe, ndiposa kanisa la upendo likainuliwe.
Amen.
Kanisa la upendo likainuliwe. Kuna mtu alibeba msalaba ndiposa kajulikane, majina yake ikasajiliwe. Biblia inaniambia kwamba na Luka 19. Amen. Tumepewa mamlaka ya kupita juu ya nyoka na nge. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga waganga na wachawi. Tumepewa mamlaka ya kupita juu ya miungu ingine, lakini ukaambiwa usifurahi kwa maana unakanyaga, furahia ni kwa ajili jina yako imeandikwa. Sijui tunakaribia Pasaka kama upendo msajiliwa, ama kazi yako ni uko kanisani kama manaanga na una mwelekeo.
Amen. Uko hapa umesajiliwa, ama uko hapa kujaza kanisa, uko pala hapa kuleta kampeni. Tuliposema tufanye haya, unasema kwani unashindianga hivyo. Amen.
Wacha tushindie ile ule ambaye amejitoa ni kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana, akainuliwe, akapiganiwe, akashikwe mkono, akaondolewe milima. Lakini weka pale na minyororo yako, utangoja siku ya Bwana, siku ya upanga, siku ya kilio, siku ya kusaga meno inakuja.
Amen. Najua pale mchungaji amepiga kunanga amen, lakini pale amesema pokea, pokea, amen iko mingi. Watu wa siku hizi wanafurahia prosperity gospel, bado naambia
Chukua gari yako, amen. Chukua nyumba yako, amen. Lakini pale ya kuambiwa upanga unakuja, hautaki.
tunaelekea dunia gani? Tunaelekea dunia gani? Wewe hata unaweza tafuta hapa, kuna watu wamepaka mafuta kwa maana unaogopa.
Mafuta ikuokoi, mafuta ikupeleki mbinguni, chumvi ikupeleki mbinguni. Kinachokupeleka mbinguni ni misingi yako, uhusiano wako na Bwana. Umesajiliwa ndio au la? Na kama hujasajiliwa, ungekuwa unapiga magoti hapa, unapiga nduru ukiambia Bwana, nimekuja unipokee. Lakini kama bado uko gizani, unangoja upanga ukukujie.
Amen. Nakwambia kwamba Biblia inaniambia na Daudi akaingiza mkono mfukoni wake. Mstari wa 19. Nitakimbia tu, masaa imeisha. Usiame, kaa tu, tuko karibu kumaliza. Usiame. Kuna mtu anaweza baki mwili hapa, lakini akili kwa masufuria. Usiwe maka masufuriani.
Kuwa Mary katika huduma. Amen. Kuwa Mary katika huduma, usiwe Martha masufuriani ati unafikiria watoto watakula nini.
Watoto si wako, ni wa Bwana. Na ndiposa nasema mimi ni baba wajane na yatima. Hakika hata yatima na mzazi, Bwana anamjua na anajua atakula nini. Biblia inatuambia usifadhaike, utakula, utavaa, utakunywa nini, ile yote Bwana anajua. Na Daudi akaingiza mkono mfukoni mwake, akapatoa jiwe moja. Sijui wako na jiwe gani. Baada ya kutoa jiwe, hili jiwe Mungu alikuwa ameipea vitu kama tatu. Jambo la kwanza alikuwa ameipea colorless, jambo la pili alipea spidi, jambo la tatu akaipea direction. Ni kwa maana Mungu alikuwa anajua Daudi atakapoachilia adui ataiona jiwe na kuja. Jambo ya pili alikuwa amelenga, na alikuwa amelenga pahali ambapo hakukuwa na chuma. Na jambo la tatu alikuwa ameiweka ikaangushe jitu na jitu ikaanguke. Mpendo wa Bwana akakupe jiwe la kuangusha waganga, watakupe jiwe la kuangusha wachawi, watakakupe jiwe la kuangusha kila adui. Akalipe vitu tatu kama speed and direction, na wewe utashangaa jinsi Bwana ameangusha maadui mbele zako. Ni kwa maana hakika utasimama, hautatingizika. Wewe ni kijana, wewe ni msichana, usiogope, Bwana yuko pamoja nawe. As long as unamjua Bwana yuko pamoja nawe, ako tayari kushika mkono. Bwana yuko tayari nawe, atakuondolea milima. Bwana umesimama imara.
Amen.
Na jiwe likaangusha adui, jiwe ambalo ni Yesu Kristo, ambaye wengi alikataa, lakini wa sasa ni jiwe la pembeni. Makanisa tumejenga kwa ile jiwe, roho zetu tumeweka kwa ile jiwe, watoto tumeweka kwa ile jiwe, wake tumeweka kwa ile jiwe, waume tumeweka kwa ile jiwe, biashara zetu tumeweka kwa ile jiwe, na ndiposa tumejitolea kumtafuta.
Amen. Wewe umejenga maisha yako kwenye jiwe ambaye imesimama ama kwenye mchanga wa kubebwa na maji inapokuja. Amen.
Biblia inaambia jitu baada ya kusimama na silaha kubwa kubwa na ikaangushwa chini, lakini Daudi hakuwa na upanga na akakimbia ni kwa ajili jitu ilikuwa kubwa, na akapanda juu ile jitu akachoma upanga wake na akakata kichwa na akainua wanajeshi wote wa Filisti wote akaondoka. Ninakuambia kwamba Bwana umepewa upanga, Bwana umepewa jiwe, utatumia upanga adui, utakata kichwa chake na watu dunia nzima watakuabudu. Kijiji kizima kitasema fulani kweli aliokoka, ako na ushuhuda, anatenda makuu, Mungu wake anamwokoa.
Mungu wako wacha akuokoe. Kama umeokoka ni kwa maana una uhusiano mzuri na yeye. Amen.
Kama Mungu ambaye umeokoka, kama Mungu ambaye alikuokoa, kama Mungu ambaye alikushika mkono, kama Mungu ambaye alikila kilio chako, ni kwa maana Warumi 10:9 imetuambia utakapokiri hakika utampokea. Kama umeshakiri, ninajua kwamba una security na security itakulinda, security itasimama na maisha yako utaonekana Bwana akitenda makuu ndani yako.
Amen. Juzi nikawa nikiongelesha ndugu mmoja nikimwambia nimekuwa nikishangaa ni kwa ajili ya Mungu aliye Katoliki, kama ndio bado Mungu tunaabudu pale, ni kwa maana mshirika anaenda pale siku 40 anakunywa maji tu, anatoka nje akiwa na nguvu. Kanisa la Upendo tutafika pale, ama wewe unakula unaongezwa siku 40 una survive na maji, siku 21 unakunywa maji, na ukitoka pale una tamaa ya chakula.
Lakini wengine akipitia lunch anakula mara mbili, anakula pepo 1 pepo 2. Utakula pepo 2 mpaka saa ngapi? Na unataka Mungu akushike mkono, unastahili ujinyime. Survive hata na maji moto, na Bwana atakulinda, Bwana atakuinua na utakufa.
Paulo aliambia Wanaefeso 6:13, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu.
Kwa silaha zote za Mungu. Silaha za Mungu ni kama Biblia, silaha za Mungu ni kama fungu, silaha za Mungu ni kama sadaka, silaha za Mungu ni nyimbo za sifa, silaha za Mungu ni kufunga na kuomba, silaha za Mungu ni kujinyima. Hakika ndipo ataona uso wake, aweze ona uso wake, na hakika hujaachilia silaha kamili. Kanisa la Upendo, hata wageni wetu, achiliani silaha kamili. Bwana akamtumie, achilia silaha kamili, ukashinde jeshi ya kuzimu, achilia silaha kamili, ukashinde wakuu wa angani, wale wanafuata nyota yako, wanakamata, wanasoma soko, wanakamata na hata wengine.
Wengi manyumba tumekaa zimejaa vitu mingi. Unaona mende unapiga dawa na wanaongezeka. Unaona mende unapiga dawa wanaongezeka. Unaona kunguni unapiga dawa wanaongezeka. Unapata hata wanyama wengine wanatembea huko. Mwingine alikuwa ananiambia hata nyumba yake kuna viwapi.
Kiwapi ametoka wapi Nairobi? Kama si wawe ni maploti, hata kama uko na ploti na umepiga mzee kope, umeweka nyoka, umeweka chura, umetuma mende, wakaangaisha kwa Mungu, hauendi mbinguni,
Amen.
hauendi mbinguni.
Wapendwa, tutafute Bwana na wacha Bwana akatuongoze.